Barabara mpenzi mtazamaji, kumbuka ni raha iliyoje, tumekutana nyumbani katikati ya jiji kuu la Nairobi, kaunti nambari 47. Hapa ndipo tunakutana na wanafunzi kutoka Karen C. Karen C he. Karen C ha. Sikiliza sauti zao tamu zaidi, sauti za kumtoa nyoka pangoni, maskani yako ya kupokea burudani. Kumbuka kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili. Tutakuwa tunapiga mbizi na makafi katika shoho ili tusikilize wanapenda nini, wanafanya nini. Hapa tumefika nyumbani, watakuwa wanatupatia kila bonge la burudani. Maskani ya walimu wetu, maskani ya mwalimu mkuu, maskani ya mwalimu jina lake ni Beatrice. Sikiliza hilo jina Beatrice. Beatrice Otieno, jina lake ndilo hilo. Amekwisha tupokea kwa mlahaka mzuri zaidi. Jina langu ni Double M, mtu kwao Mathias Momanyi.
Siku zote wanasema Waswahili kwamba siku njema huonekana asubuhi, na kwa kila ishara tunazoziona hapa, kwa kweli leo inakwenda kuwa siku njema kutokana na mapokezi mazuri tuliyoyapata hapa katika shule ya upili ya Karen C, kutokana na unadhifu tunaoona wa wanafunzi pamoja na walimu wao, kutokana na ukakamavu na tabasamu kwenye nyuso zao. Niamini nikikwambia kwamba leo inakwenda kuwa siku njema. Katika kipindi cha saa 1 ijayo, mtazamaji, kwa pamoja tunakwenda kukienzi Kiswahili, tunakwenda kukitukuza Kiswahili, tunakwenda kujifunza Kiswahili na tunakwenda kubobea kwenye lugha kuntu ya Kiswahili. Karibu kwenye Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako pendwa KBC Channel 1. Niite mtoto mzuri Caroline Mramba.
Barabara kabisa binti Karo, tuko pamoja. Kumbuka hatuko peke yetu, wapo majaji, nikianza na mwalimu Kikechi Kombo. Karibu sana.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi kwa mapokezi haya hali na furahi sana kuwa katika kaunti hii ndogo ya Lang'ata, na nitakuwa mchache wa fadhila au mtofu wa nidhamu ikiwa sitatoa shukrani zangu za dhati kwa walimu wa idara ya Kiswahili waliotupokea katika shule hii ya Karen C, yaani Bi Ruth Magoba, Mumbua Peter na Eric Omondi. Mimi ni mmoja wa majaji ambapo tutaelekeza wanafunzi mahala ambapo watakwenda upogo moja kwa moja tutawaelekeza, na mahali ambapo watakufanya sawa moja kwa moja tutawahimiza waweze kufanya vizuri. Jina langu kama nilivyoeleza ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya Kiswahili katika shule za upili na shule ya sekondari. Waama usema kafiri akufaye si Islam asiyekufa. Nashukuru bingwa.
Barabara kabisa, ndivyo hivyo Waswahili wanakwambia. Na ukumbuke kando yake yupo jaji mwingine. Binti, jitambulishe.
Ningependa kuwakaribisha sana katika shule yetu ya upili ya Karen C. Kwa jina la utani tunajulikana kama wana KC. Mimi kwa majina naitwa Bi Mogoba Ruth, ni mwalimu wa lugha katika shule hii. Ningependa kumshukuru mwalimu mkuu Bi Beatrice Atieno Otieno kwa kufanikisha kipindi hiki. Karibuni sana.
Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka ukisikia Kasamenu Gando jua ametunga sheria. Na hapa tupo kazi, tupo katika burudani. Ingia katika YouTube channel yetu, hapo uweze kufuatilia kabisa KBC Channel 1 Sanaa ya Kiswahili. Pia unaweza kuingia katika TikTok, handle yetu pale ni Sanaa ya Kiswahili. Twende moja kwa moja mbashara, kazi kwako binti Caroline.
Bila shaka, asante sana mwenzangu Mathias Momanyi. Basi bila kupoteza muda zaidi kwenye shule hii ya Karen C, basi tunakwenda kuanza kipindi chako pendwa Sanaa ya Kiswahili, ambapo kwenye Sanaa ya Kiswahili kuna vipengee vinne vikuu ama ni sehemu nne kuu, nazo zikiwa ni kipaji changu, sehemu yetu ya kwanza, ambayo hiyo unapata fursa ama wanafunzi wanapata fursa ya kutuonyesha vipaji vyao mbalimbali. Nimearifiwa kuna vipaji chungu nzima kama uchoraji, uimbaji, ushairi, vyote utapata kuviona kwenye kipaji changu ambayo ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya pili ikiwa ni bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, alafu itafuata fasihi na uchambuzi wa vitabu. Tutamalizia kwa densi bila shaka. Kwa hivyo kabla ya tuanze sehemu yetu ya kwanza ambayo ni kipaji changu, moja kwa moja tupate wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa shule kutoka kwa wanafunzi wa Karen C. Wanafunzi, mpo tayari? Tupo. Jukwani lenu.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Barabara kabisa. Baada ya sisi kupata wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa shule kutoka kwa wanafunzi wa Karen C, basi moja kwa moja tunakwenda kulikunjua jamvi la sanaa ya Kiswahili kwenye sehemu yetu ya kwanza, Kipaji Changu.
Sisi twaanza safari papa hapa jukwani, mishororo takariri, waloketi sikizeni, sote tutajivinjari, twawaomba pulikeni. Njoo tutembee Kenya, kuna raha takwambia. Tamaduni zisoduni, makao ni hapa kwetu, kiwaona tabaini, Wamasai na Kikwetu, mikufu yao shingoni na miondoko ainatu. Njoo tutembee Kenya, kuna raha takwambia. Napofika kikomo, twahimiza uzalendo, sijitoe kwa vipimo, tujikaze kwa vitendo, tuwatie mizizimo, mahasidi kwa mienendo. Njoo tutembee Kenya, kuna raha takwambia. Ama baadaye. Edu Afya ni bima yetu sisi, wanafunzi wote kote Kenya, tukiwa wagonjwa, tukiwa shuleni. Edu Afya mwavuli wetu, oh, bima yetu sisi, wanafunzi wote kote Kenya, tukiwa wagonjwa, tukiwa shuleni. Edu Afya mwavuli wetu, oh, bima yetu sisi, wanafunzi wote kote Kenya, tukiwa wagonjwa, tukiwa shuleni. Edu Afya mwavuli wetu, siyo shida ya wazazi wangu kutafuta pesa za kunipatia matibabu. Serikali ya Kenya kachukua mzigo huu kwa niaba yangu mimi mwanafunzi.
Siku hizi hakuna mahaba, yeah. Mahaba, mapenzi ya mkataba yamekufa, yamekwisha. Ni nemba kwa nahemba, mapenzi yanachosha, yanafujara. Nafsi yangu ikasema, bora nimpende tu alonizaa. Uchungu wa kulia sana, mapenzi yalinifanya nisile, sina kumbukumbu ile, lakini umenichosha roho. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile, sina kumbukumbu ile, lakini umenichosha roho. Mwenzenu mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka. Eh. Mi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka. Eh.
Kenya ni nchi yangu na mimi siijui vyema. Yanipasa mimi mwana Kenya nitembee kote kote, ndipo nipate kuijua nchi yangu Kenya. Kenya ni nchi yangu na mimi siijui vyema. Yanipasa mimi mwana Kenya nitembee kote kote, ndipo nipate kuijua nchi yangu Kenya. Kenya ni nchi yangu na mimi siijui vyema. Yanipasa mimi mwana Kenya nitembee kote kote, ndipo nipate kuijua nchi yangu Kenya. Mimi nitatembea Kenya,
Jambo mtazamaji, karibu kwenye idara ya utangazaji ya shule ya upili ya Karen C. Mimi Mercy Gift. Mtazamaji, hivi leo idara ya utangazaji ya KBC imeweza kuzuru shule ya Karen C, huku walimu pamoja na wanafunzi wakiwa na bashasha, manake mgeni njoo mwenyeji apone. Mtazamaji, pia siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, shule ya Karen C iliweza kusherehekea sherehe za kitamaduni, huku kidato cha pili samawati wakiibuka washindi. Hata hivyo, katika sherehe hizo mwanafunzi bora aliyewakilisha shule ya Karen C kama Bi Karen C aliweza kupatikana. Kwa habari za kitaala tupate kwa mwanahabari wetu Farida. Kwako Farida.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi watazamaji, nikiripotia sekta ya kitaala. Wanakwaya na wanashairi walishiriki katika tamasha la mziki nchini Kenya na wakaibuka kuwa washindi hadi daraja la kitaifa na kutuzwa. Vile vile kulikuwa na uchaguzi wa viranja huku shuleni watakaoiongoza shule mwaka 2023 2024, huku mwalimu mkuu akiwahimiza kuwa watumie uongozi wao vilivyo kwa kuwa uongozi hutoka kwa Mungu. Nikiripotia kutoka idara ya Kiswahili ya shule ya upili ya Karen C, mimi wenyu Farida binti Yahya. Kwako Masi.
Asante Farida kwa habari hizo. Kwa habari zaidi tupate kwa mtangazaji wetu Christina, kwako.
Wanafunzi wa shule ya Karen C waliweza kushiriki katika michezo mbalimbali muhula uliopita, ikiwemo mchezo wa voliboli, soka na hata mchezo wa vikapu, ambapo waliweza kufika hadi semifinali. Nina Isimoi Christine, kwako Masi.
Asante sana Christina kwa habari hizo. Mtazamaji, tukutane Ijumaa ijayo kwenye habari zetu na wanahabari waliobobea hapa hapa. Kwa heri.
Dadangu, dadangu, najua unataka kutoka kijijini kuja mjini kuponda mali, lakini nakushauri usisahau mawaidha ya wazazi kule kijijini, yatilie maanani, maana radhi ni bora kuliko mali. Huko mjini kumejaa mambo mengi, usipochunga utabaki kuwa kichungi. Kwa jambo moja ama lingine, nilikuwa huko mjini, nilidanganywa na marafiki wakanipeleka Shakahola, nikajipata shaka la wakora. Niliwapa sikio nikatia nta kwa ushauri wa wazazi, sikusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Sidhani kaa wahenga na wahenguzi walikosea waliponena, asiyesikia la mkuu huvunjika guu na hupatwa na makuu.
Hadithi hadithi, si mnasema hadithi njoo. Jambo moja linalokera na kukereketa maini ni swala la dawa za kulevya. Vijana wameamua kuweka pamba sikioni mwao ili wasisikie wakubwa wao. Wameamua kuvitupa vitabu na kujiburudisha na dawa za kulevya, eti kusema maisha si maji ya kunywa. Vijana wenzangu, nawashauri mchunge maisha yenu kabla maisha haijawachunga. Wanajiunga na dawa za kulevya wakifahamu kuwa masomo na dawa za kulevya haziambatani. Kweli wahenga waligonga ndipo waliposema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Wanapenda kuniita baby, sijui nani nitampa penzi. How can one man find it hard to pick one? Oh, nikapata wenye minisketi, hawajui jinsi ya kuketi.
Basi umepata kuona vipaji mbalimbali kutoka kwa wanafunzi na kwa kweli imefurahisha, imependeza, imenoga. Nimenogewa sana na mziki, uimbaji, nimenogewa sana na ushairi, nimenogewa zaidi na wana mitindo. Yaani basi tu kweli Karen C kuna vipaji, lakini sio nyie tu, hata mie kwenye ushairi nimo. Huyu ni Tausi, kipenzi machoni, watu hutamani kumwangalia. Ndege wa angani, ana ndefu shingo na mazuri macho, kumwangalia. Tausi ni wangu, amenipa Mungu, mimi na wenzangu kumwangalia. Nimeweza sijaweza? Tufikia tamati mwa kipaji changu ambayo ndio sehemu yetu ya kwanza ya sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako pendwa KBC Channel 1, lakini bado mengi mazuri yamo kwenye kapu letu hili. Usiende mbali mtazamaji, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mwenzangu Mathias Momanyi atakuwa hapa kukuletea sehemu yetu ya pili ambayo ni bunge la mwanafunzi na chemsha bongo. Zuia.
Barabara mtazamaji, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Imefika awamu ya bunge la mwanafunzi, mahala tunapokutana katika bunge, na hawa waliopo mbele yangu si wanafunzi tena, bali ni wabunge. Mbona tuandikie mate wakati wino upo? Waanze kwa kujitambulisha. Upande huu wa kwanza ni Simba, upande ule wa pili ni Chui. Simba, tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Lorin Atieno.
Jina langu ni Onsongo Belding.
Onsongo Belding, asante sana binti. Nawe?
Najulikana kama Andiva Weni.
Andiva Wendi, asante sana mbunge.
Kwa majina Kwa majina ni Omoza Pauline.
Upande wa Chui? Pauline, asante sana mbunge.
Kwa majina ni Stacy Mogoi Manoti.
Barabara Stacy Manoti, mbunge.
Kwa majina ni Jasmine Omondi.
Barabara kabisa Omondi. Hatuna budi kuingia katika mada mtazamaji. Mada ya leo ni je, serikali inaweza kudhibiti utoaji wa hongo barabarani? Tumeona utoaji wa kadongo ukiwa mchakato ambao una upotoshaji mkubwa zaidi. Hii ni sehemu kubwa zaidi ya ufisadi. Serikali katika juhudi zake za kupambana na zimu hili imetoa kauli ya kuweza kutangaza visa hivi vya utoaji hongo au ukipenda kadongo ama chirimiri, ukipenda chauchau au ukipenda chai, aidha rushwa barabarani. Si barabarani pekee, katika afisi zetu. Hawa wabunge watatueleza kinaga ubaga kutoa hofu hii miongoni mwa wananchi. Tuanze na Simba. Binti mbunge, unasemaje? Unakubali ama unakataa?
Kwanza napinga imada ya leo na kusema kuwa serikali haitafaulu kudhibiti hongo barabarani.
Jitetee.
Kwanza kuna uovu wa maadili katika jamii ya sasa ya siku ya sasa hivi. Asilimia kubwa ya wananchi na washika doria barabarani wamezorota kimaadili. Kwanza ningependa kuanza na wananchi. Madereva wanaopatikana na hatia barabarani wanawalipa washika doria hawa kama njia mwafaka, wanawalipa washika doria hawa kadhongo kama njia mwafaka ya kujitoa katika balaa walizojiingiza. Pili, washika doria hawa Katika barabara kuu nchini mwetu hawajaajibika kwa sababu kuwa hawatilii maanani, wamesusia kutilia maanani ahadi ambazo walizozitoa ya kufanya kazi bila kuchelea, kuangazia uadilifu na uaminifu, ilhali tunawapata nao hao ndio wanaopokea kadhongo barabarani. Asanteni.
Mbunge unasemaje upande ule mwingine? Naona unakubaliana ama unakataa?
Asante sana mwenyekiti kwa fursa hii, na ninasimama kidete na hoja kuwa serikali itaweza kudhibiti kadhongo barabarani. Hili litawezekana iwapo serikali itaweza kuwalipa wanapolisi wanaokaa barabarani na kulinda, kuwalipa mshahara wao kwa muda ufaao na mshahara utoshao. Hili litawaondolea majaribu yoyote ya kuweza kuitisha hongo.
Twende kwake mbunge Beldin atueleze kwa kina, unasemaje?
Asante kwa fursa hii. Ningependa kupinga mwenzangu kwa kusema kuwa serikali, ingawa sote tungependa serikali iongeze malipo ya washika doria barabarani, hili haliwezekani. Tunavyoona uchumi wetu umezorota na hatuna hela za kutosha. Hata kama tungependa waongezewe mshahara, serikali haiwezi.
Haya, makofi mpe pia. Baada ya kusikiliza kauli ile, naona mbunge Stacy anaweweseka kidogo, sijui kama anataka kupinga ama anakubali. Stacy, unasemaje?
Ningeweza kukubali mada isemayo kuwa serikali itafaulu kudhibiti hongo barabarani. Hii ni kwa sababu serikali itaweza kuajiri inspekta ambayo wataweza kutembea barabarani na kuwachunguza maafisa ambao watapatikana wakichukua hongo na kuwarekodi.
Kauli ya Stacy, upige makofi. Sijui iwapo wakaguzi hawa wao wakihongwa watakubali, sina habari. Mbunge anasemaje?
Ningependa kupinga kwa kuwa viongozi hawa wakuu ndio wanaoendeleza ukubaliaji na utoaji wa hongo hii. Afisa wa barabarani wanachukua hongo kisha wanagawanya na hawa wakubwa zao, alafu inakuwa ni vigumu sana kuwashtaki.
Makofi jamani. Hebu tupate kauli zake binti Omosh, unasemaje?
Serikali itafaulu kudhibiti hongo barabarani kwa kuweka kamera ambazo zinazoweza kurekodi picha na sauti kwenye mavazi ambayo wanapolisi wanaovaa, ili pale ambapo wanapolisi wanapochukua hongo, video hilo linaweza kupelekwa kwenye koti na kutumiwa kuweka wanapolisi hao kwenye gerezani. Asante.
Tupige makofi binti. Mtazamaji, hongo ni upotoshaji na mchakato wa kihistoria. Wanapotueleza haya Simba na Chui, wabunge wakumbuke fika kuwa hili limepambaniwa, limepiganiwa na bado suluhu kupatikana. Simba, mkitoa kauli mmoja wenu ya mwisho, mnasemaje?
Ningependa kupinga mwenzangu na kusema kuwa sote tungependa kupunguza mtagusano kati ya raia na washika doria hao, kwa sababu hii ndiyo sababu kuu ya mlungula kukua. Lakini ukikuja kuangazia uchumi wetu umezorota. Alafu pia nchi yetu ni kati ya nchi ambazo zinaendelea kukua kwa kiteknolojia. Kwa hivyo kiwango cha kiteknolojia nchini mwetu ni cha chini, kwa hivyo haitaweza kukidhi mahitaji haya.
Haya, Chui, mnakubaliana nao Simba, mnasemaje lakini?
Asanti, bado nasimama kidete na hoja hii kuwa serikali itaweza kudhibiti hongo barabarani. Hili litawezekana iwapo serikali itaweza kuahidi zawadi nono kwa raia watakaopata ushahidi na kupeleka kotini na kupelekea serikali itakayochukua sheria mkononi na kuweza kuadhibu wanaochukua hongo vikali na kuwa funzo kwa wengine.
Barabara kabisa, mtazamaji, pige makofi.
Baada ya kusikiliza kauli za wabunge hawa, mabinti kutoka shule ya Karen C wanaojitahidi kueleza kauli zao kinaga ubaga, ifahamike fika kuwa hili ni donda ndugu, na mjadala huu utapata msimamo na kauli za kutathminiwa na majaji baada ya kuingia katika Chemsha Bongo muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Endelea kutuandikia katika YouTube channel KBC Channel 1. Kauli nyingi zaidi tutaendelea kukupambanulia kwa kina. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, ndio awamu unayoipenda zaidi. Tena mara nyingine tunakutana katika shule yetu ya Karen C ambapo tunapambana katika shindano hili la Chemsha Bongo. Katika Chemsha Bongo, upande wangu sasa hapa ni chui, ule mwingine ni simba. Waanze kwa kujitambulisha kwanza. Jina lako nani binti?
Kwa majina anaitwa Mercy Gift, kidato cha 4.
Asante sana binti Mercy. Nawe?
Kwa majina ni Elizabeth Akinyi, kidato cha 3.
Shukrani sana binti Liz. Nawe je?
Kwa majina ni Yvonne Reyes, kidato cha 3.
Barabara kabisa.
Nami ni Juliet Mumbua, kidato cha 4.
Asante sana Julie.
Kwa majina ni Sharon Mweni, kidato cha 4.
Asante sana Mweni.
Kwa majina ni Esther Asuko, kidato cha 4.
Barabara sana Esther. Mtazamaji, tunaingia katika Chemsha Bongo. Maswali haya ni kwa manufaa ya mwanafunzi wanapojiandaa kufanya mtihani wao wa KCSE. Swali la kwanza, fafanua dhana zinazojitokeza katika sentensi hii. Mjomba ameniletea taa. Mjomba ameniletea taa. Chui.
Ya kwanza, mjomba ameniletea taa inamaanisha kuwa mjomba ameniletea chombo kinachotumika kutoa mwangaza. Na hata pia mjomba ameniletea samaki mkubwa.
Asante sana binti. Makofi kwake jamani. Yapendeza sana. Swali la pili, ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Hawa wengine wataenda Karen kwa helikopta. Hawa wengine wataenda Karen kwa helikopta. Simba.
Hao wengine ni kirai nomino, wataenda Karen, kirai kitenzi, kwa helikopta, kirai kihusishi.
Nani kama Julie? Makofi kwake. Swali jingine. Selina aliandika barua ndefu. Selina aliandika barua ndefu. Geuza sentensi hii katika hali ya kutendeka.
Barua ndefu iliandikika na Selina.
Mvi huorodheshwa katika ngeli gani? Jaribu tu.
Easy.
Ngeli ya easy. Makofi mpigie. Bainisha matumizi ya ni katika sentensi hii. Sikilizeni kwa makini. Mleteni Elsa ambaye ni dada yangu niliyempeleka chuoni. Mleteni Elsa ambaye ni dada yangu niliyempeleka chuoni.
Mleteni ni ni ya wingi.
Mleteni Ni ya wingi ama amri.
Hiyo ni ni ya pili ni ya kitenzi kishirikishi
ambaye ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
halafu Alafu ni niliyempeleka ni ya nafsi.
Ni niliyempeleka Kiwakilishi cha nafsi.
Alafu chuoni.
Nafsi ngapi hiyo?
Ni nafsi ya kwanza.
Ehe.
Alafu chuoni ni ya kielezi.
chuoni, naam, Kielezi cha
mahali.
Mahali. Makofi mpigie. Paka aliteremka mti haraka haraka. Kinyume?
Paka alipanda mti polepole.
Tena?
Paka alipanda mti polepole.
Paka alipanda ama alikwea mti polepole. Makofi. Wameanza kuja vizuri kweli kweli. Swali jingine. Yakinisha sentensi hii katika nafsi ya pili umoja. Tusipoelewana na wazazi hatutapata amani siku zote nyumbani. Tusipoelewana na wazazi hatutapata amani siku zote nyumbani.
Yakinisha sentensi hii katika nafsi ya pili, umoja.
Ukielewana na mzazi utapata amani siku zote nyumbani.
Ukielewana na mzazi utapata amani siku zote nyumbani. Makofi. Swali jingine katika nomino za jamii, ukipenda nomino za makundi, tuwesema vidani vya umati ni wa watu, vidani ni vya
Almasi.
Vidani vya almasi. Mpiga jule makofi na kikundi. Barabara kabisa. Swali jingine, tunga sentensi ukitumia neno maadamu. Maadamu, si madam, maadamu. Tunga sentensi kwa kutumia neno maadamu.
Nitakuzawadi maadamu umetia bidii masomoni.
Nitakuzawidi maadamu utatia bidii ama juhudi masomoni. Makofi kwake. Unapendeza kweli mwanangu. Swali la mwisho. Shirika la wanyamapori nchini lipo chini ya wizara gani?
Wizara ya Utalii.
Wizara ya Utalii. Mpiga makofi. Barabara kabisa. Chui, kaunti 46 huitwaje? Itambue Kenya yako, wewe mzalendo, wewe shujaa. Kaunti 46 ni kaunti gani? Ndio swali nitawachia majaji. Asante sana mtazamaji, baada ya kusikiliza kauli zao wanafunzi hawa ambao ni wachangamfu kweli kweli, twende moja kwa moja kwao majaji ambao wamekwisha tathmini na kuwatazama watoto hawa kwa kina, watupatie kauli zao. Tuanze na Mwalimu Kombo Kikechi.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hii ambapo wanafunzi kweli wameweka kwenye mjadala, kuna wale waliopinga na kuna wale waliounga mkono, mada ikiwa ni serikali itafaulu kudhibiti hongo barabarani. Kwa kweli wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Wanafunzi wakawa wamejikita na kuelewa swali vizuri sana na hoja zao zikawa zimejikita katika mada ya swali. Lakini wapata kwamba swali hilo ndio waliweza kujikita katika namna ya kukabiliana na swala la rushwa ama hongo, japo pia kuna swala la teknolojia ambalo walikwepa kidogo. Alafu kuna dhana ya ngeli na natumai kweli waliweza kupata na kuweza kufahamu, wajikumbushe zaidi. Kuna dhana ya viambishi mbalimbali, ndio kawapa kiambishi cha ni, japo kuna viambishi kama ndi, na wakaweza kubaini viambishi hivyo katika sentensi. Vinyume, angazia kitenzi kinyume cha kitenzi. Kwa mfano ikiwa amekwenda, kwa hivyo atarejea. Kuteremka, kupanda, natumai waliweza kubaini vizuri sana. Viunganishi, maadamu, licha ya, bighairi ya, natumai pia walitunga sentensi na wakaweza kuelewa. Swala mapisi, siri ni kusoma vitabu, kusoma gazeti na vile vile kutazama taarifa ya habari. Hapo ndipo utachikumbusha masuala mengi. Kwa kweli wapata kwamba kuna dhana ya kaunti, natumai lilitatiza kidogo, lakini mmoja akawa amepata. Na kuna kaunti nambari 43 ni Homa Bay, kaunti nambari 40 Migori, 45 ni Kisii, alafu 46 basi nayo ndio Nyamira, alafu 47 hapa ndipo mlipo, na kweli kwamba mnaifahamu zaidi ni kaunti ya Nairobi. Kati ya alama 10 ubingwa, wanafunzi hao wamejaribu sana. Wapo walimu pongezi, walimu wa idara ya Kiswahili ndawapa 8 juu ya 10. Nashukuru bingwa.
8 kwa 10, makofi kwao, ni alama ya A. Asante sana. Hatuwezi kukamilisha bila kusikiliza sauti ya binti Jaji Mogoba. Kazi kwako.
Asante sana kwa fursa hii. Ningependa kuwapongeza wanafunzi ambao wamejikakamua na kuweza kujibu maswali vile inavyostahili. Ningeweza kuwahimiza kuwa ni vyema kudurusu kazi yenu mnapojitayarisha katika mtihani na kuweza kujua vile vipengele ambavyo mnastahili kuangalia wakati wa kutahini. Hivi vipengele kama kwa mfano aina za maneno ni kazi ya kidato cha kwanza, lakini wakati mwingi wanafunzi wanaweza kusahau, wanaona kuwa ni rahisi. Lakini tumeona kwa kweli ya leo kuwa vile vitu ambavyo unavisahau kidogo kidogo ndio unafaa kutilia maanani. Kwa hivyo ningewapongeza wanafunzi hawa kwa kazi nzuri. Asante.
Asante sana, makofi kwake jaji wetu. Napendeza sana. Karen C. Karen C. Kisikia mabinti wanapotoa sauti, basi wakitoa sauti inamaanisha kwamba tupo shwari. Tukirudi tutachambua vitabu na fasihi kwa kina. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, kumbuka ni sehemu yetu ya uchambuzi wa vitabu kabla ya kuingia kwenye fasihi kwa kina. Na hapa Nina tamthilia iitwayo Kilio Chetu. Katika tamthilia hii ya Kilio Chetu ni tamthilia inayovunja ukimya walionao wazazi kwa watoto wao. Vijana hunyamaza, wazazi wakijitia bize, wanasema hawana shughuli. Yanapotokea majanga, watoto hawa huja paruanja na kuambia wazazi wao namna walivyolifumbia macho na masikio swala hili. Katika tamthilia hii vijana wanatoa sauti ya jitimai iliyojaa sononeko na shutuma dhidi ya wazazi, walezi na viongozi ambao wanafumbia macho swala lao nyeti, pia na masuala ya uhusiano wa kijinsia. Wanapofikia kiwango cha kuamua kuoana jinsia moja, wazazi wanakuwa wapi? Katika tamthilia ya Kilio Chetu, watoto wanaigiza na kupiga hatua namna ya kujiondoa kwenye utandabui wa majanga yanayowakumba wao, si mihadarati, si ndoa za jinsia moja na si anasa inayowanasa. Kisome kitabu hiki. Tunakukaribisha wewe mchapishaji, wewe mdhamini wetu katika kitengo hiki uweze kujua siri ya vitabu. Usitoke. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Barabara mtazamaji, fasihi ni kioo cha jamii. Chambilecho Mwalimu Kombo Kikechi. Tunaingia katika uchambuzi wa vitabu viwili, Bembea ya Maisha na Pambazuko la Machweo. Tuanze na hadithi hii nyingine. Wanasema hivi: eleza kwa tafsiri namna maudhui haya yanavyodhihirika na kujiri katika Fadhila za Punda. Hadithi hii ya Fadhila za Punda, eleza namna unafiki unavyojitokeza. Upande wangu ni Tanzania, upande ule mwingine ni Kenya. Tanzania, jina lako?
Onsongo Beldin.
Onsongo Beldin.
Maudhui ya unafiki inajitokeza pale ambapo Luka anajifanya mwanzoni kuwa mwaminifu, anajipendekeza mbele babake Lilia na babake Lilia anamwamini, ila Pastor Lee Imani anapofariki, Luka analiuza kanisa na kuonyesha rangi yake halisi kwa kutaka kuwa mwanasiasa.
Naam. Isitoshe pia pale Luka anatumia jina la Mwenyezi Mungu kuficha nini? Mabaya yake, sio? Asante sana. Mwingine ongezea.
Kwa majina ni Lorina Tieno. Maudhui ya unafiki pia inaonekana pale ambapo Pastor Lee Imani anapomuita Luka na kumuuliza nia yake kuhusu mwanaye, anasema nia yake ni nyeupe kama pamba. Ilhali baada ya kifo cha Pastor Lee Imani, Luka anaanza kumdhulumu Lilia akimpiga. Hili linachangia pia Lilia kupoteza mimba.
Vile vile ukumbuke pale ambapo Lilia anamwambia babake asihubiri ili hali anawatenga waja, sio? Raha iliyoje. Asante sana. Upande ule wangu wa Kenya.
Kwa majina ni Mercy Gift. Maudhui ya unafiki inajitokeza pale ambapo Luka anamwambia Lilia kuwa aondoke naye ili wananchi wamuone yeye kama kiongozi mwema ambaye anaipenda familia yake. Pale ambapo Lilia anakataa na Luka anamwadhibu vikali kwa kuwa Lilia amekataa kuungana naye.
Asante sana. Hebu eleza kauli hii. Kama ua uonekane lakini asiseme, umaarufu wa mumewe waongezeka kila uchao. Weka dondoo hilo katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Luka. Anamwambia Lilia.
Naam.
Walikuwa nyumbani kwa Luka. Hapa ni pale ambapo Luka alikuwa anamwambia Lilia andamane naye ili waongozane, waonyeshe kuwa anaonyesha kiongozi ambaye anaipenda familia yake. Naam.
Pale ambapo Lilia alipata fursa ya moja kwa moja kuandamana na mumewe alipomhitaji kufanikisha shughuli zake zile, sio?
Naam.
Wakati wanapokuwa wanasubiri kupokea ule utitiri wa wageni, sio? Makofi kwao jamani. Asante sana. Katika Bembea ya Maisha, tamthilia hii maisha yamesawiriwa kama bembea Kwa kutolea mifano mwafaka, oanisha kauli hii na wahusika mbalimbali. Tanzania tupe raha.
Maisha yamesawiriwa kuwa bembea, kama bembea. Maisha ya Yona na Sara. Mwanzoni maisha yao yamejawa machungu pale ambapo hawawezi kupata watoto, na hili linasababisha ndoa yao kusambaratika. Mwishowe wanapata wana wa kike, ila hili alileti afueni, maana watu wanawasema kuwa hawawezi kupata mrithi wa mali yao. Hili linamfanya Yona kuwa mlevi na kumdhulumu mkewe. Ila mwishoni tunaona wana hawa wa kike ndio wanaowasaidia, wanawajengea nyumba, wanawaajiria wafanyikazi na maisha yao yanakuwa mema.
Asante sana, Onsongo, makofi kwake. Hiyo ndiyo ajabu kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni njozi iliyopotea. Weka dondo hili katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Sara akimwambia Yona, na mazungumzo walikuwa kwenye nyumbani mwao. Mazungumzo haya yalitokana na pale ambapo Sara na Yona walikuwa wakilalamika kuwa mwajiri ambao Neema aliyewaajiria alikataa kufanya kazi na kwenda zake.
Kwa hivyo kuhusu majukumu ya pale nyumbani na namna Neema aliwasaidia, sio? Tuendelee. Eleza sifa za msemaji.
Sara ni mchapakazi.
Mchapakazi, thibitisha.
Tunaona Sara aliwalea wanawe kwa dhiki na kwa hizo dhiki zote alizokuwa akizipata na kuwatimizia mahitaji zao zote. Pia Sara ni mlezi, amewalea wanawe wawili. Naam.
Asante. Hapa ongezea Tanzania. Tupate hao wengine.
Sara ni mvumilivu.
Mvumilivu, thibitisha.
Sara alivumilia mateso aliyopokea kwa mumewe Yona, kwa kuwa Yona alipogeukia ulevi alimchapa kichapo cha umbwa, lakini Sara alivumilia katika ndoa yake na hakumwacha mume wake.
Anavumilia pale kusutwa, kudharauliwa na kudhulumiwa, sio? Napenda sana hilo. Sifa ya mwisho pale. Tupate huyu mwingine.
Vile vile Sara ni amewajibika,
Ni mwajibikaji.
Mwajibikaji. Hili linaonekana pale ambapo Yona anapokumbatiwa na pombe, Sara anawajibika kwa kuwalea watoto wake.
Fafanua umuhimu wa msemewa.
Msemewa ametumika kuonyesha wanaume ambao huelea kwenye ulevi katika jamii na wanasahau majukumu ya familia yao na kuacha familia yao kuhangaika.
Msemewa pia ana umuhimu wa kuendeleza maudhui ya dhulma.
Anakuza ploti, sio?
Naam.
Napenda hiyo kauli.
Msemewa pia ametumika kuonyesha wanaume kwenye jamii wenye kuchukua majukumu yao na kuwalea watoto wao vyema.
Kielelezo cha watu wenye bidii katika jamii, sio? Safi sana. Baada tupate mmoja hapa kufunga kazi.
Msemewa ametumika kujenga maudhui ya ubabe dume pale ambapo Yona anasema kuwa sahani ya mwanaume haiwezi ridhiwa na mwana wa kike.
Baada ya kusikiliza kauli za wanafunzi hawa, kika nasikiliza kwa kina kwamba wana ufahamu mkubwa zaidi wa vitabu, wamesoma vitabu vyenyewe vya kiada, si miongozo. Siri katika mchango huu ni kutathmini uwezo wa mwanafunzi kukisoma kitabu akaelewa kwa undani bila kutegemea na kuegemea mwongozo. Tupate majaji wanasemaje. Tuanze na dada yetu sasa. Ladies first.
Asante, ningependa kuwapongeza tena wanafunzi kwa kujikakamua katika sehemu hii ya vitabu, uchambuzi wa vitabu vya fasihi. Ningependa kusema kuwa ni vyema kutambua maswali yale ambayo yanatahiniwa katika sehemu hile, swali la dondoo la insha na vile ambavyo unastahili kujibu. Wakati unapoeleza muktadha wa dondoo, Pale pa kusema ni kuhusu nini kinachozungumziwa, ni muhimu ueleze kiukamilifu. Usiwe na hoja ambazo ni nusunusu, manake maana itapotea pale. Katika swali la insha, hoja zako zijipange. Taja ile hoja kisha uieleze kikamilifu pia kwa Kiswahili kile ambacho kinafaa, vile ambavyo mmejaribu kufanya vile.
Mwalimu Jaji Kikechi.
Naam, mapeleka wanafunzi katika kubabadua vitabu viwili, yaani Mapambazuko ya Machweo na Hadithi Nyingine, na pia katika tamthilia ya Bembea ambayo imeandikwa na Daktari Arege. Na pale kwamba katika Fadhila za Punda, hadithi ya kwanza, wanafunzi ndio waliweza kuelewa. Kitu muhimu ni kuweza kuelewa wahusika, kwa sababu ukielewa muhusika bila shaka utaweza kuelewa hadithi, mtagusano baina ya wahusika. Wakawa wamefahamu hasa mhusika Luka, Pastor Lee, Lilia na mamaye Lilia. Na wapata kwamba hao ndio wahusika wakuu ambao wamechangia pakubwa katika kadhia hii. Na wapata kwamba katika unafiki, maudhui ya unafiki yaliyojiri, na wapata kwamba wakamlenga mhusika Luka na kuweza kubaini vizuri unafiki wake ulijiri wapi, kama kuuza kanisa na kuweza pia kujiingiza katika dini ambayo iliweza kumwezesha ama kumfanikisha kuweza kufikia nafasi ya kufilisi mali ya babaye Lilia baada ya Lilia hasa mwenyewe kuondoka. Kwa hivyo alikuwa na nia mbaya. Sifa za Sara, kweli tukapoangalia mhusika huyu tunaona kwamba ni msomi, kijana mmoja ambaye imejiri, ni mlezi mzuri, amelea watoto wake. Pia tunaona kwamba ni mvumilivu, mwajibikaji ambaye amejitokeza pale kuwajibikia ile yake na wanawe. Kwamba nani hasa Luka nani alipoingia malevini, wapata kwamba alichukua ilo jukumu la kuwalea watoto. Na vile vile tunaona kwamba ni mwenye bidii licha ya kuwa mwele na maradhi yale, wapata kwamba anajibabadua pale nyumbani kuweza kuhuduma pale mahitaji ya nyumbani, kuhakikisha kwamba Yona masuala yake yote yanatekelezwa vizuri. Kwa hivyo katika dhana ya tunapoangalia kielezo cha muhusika, kwa hivyo tunaangalia hasa umuhimu wake, kumradhi, tunapoangalia umuhimu wa muhusika tunaangalia yeye ni kielezo. Kwa hivyo dhana gani ambayo inajitokeza kwake ambayo inaweza kurejelewa katika jamii. Kwa hivyo tunapomwangalia mtu kama Yona, tunaona kwamba ni kielezo cha watu wenye bidii katika jamii, kwa mfano alivyochapa kazi na zamani alipokuwa anakwenda pale shuleni kufanya kazi. Anaeleza pia maudhui ya athari za ulevi, kwa sababu pale kwamba alipotelea pale malevini. Ni kielezo pia cha watu wasiowajibika vizuri, na pia anakuza plot. Natumai wanafunzi wamelenga ndipo na wamerejelea vitabu vizuri, wamesoma vizuri, na tunataka kutoa pongezi hasa kwa Bi Mogoa Ruth, Mumbua Peter na Bi Omondi Eric kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Kati ya alama 10 bingwa ndio hapo wanafunzi hawa alama 9. Nashukuru 9 juu ya 10, nashukuru bingwa.
9. Yaani 9. Karen C. Haki ya nani, njaa kitu kibaya kweli. Asante sana. Baada ya kusikiliza sauti ya mwalimu Kikeche na bibie Ogopa pale, wapige makofi jamani. Kalabanda, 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 Signorita, Signorita. Barabara kabisa. Baada ya kusikiliza burudani hii, sasa tunaingia kwenye burudani, tuone densi yao, namna wanavyofanya mambo, itakuwa namna gani? Itapendeza ama itaharibu? Usiende mbali.
Wow, baada ya sisi kujifunza kwenye fasihi na uchambuzi wa vitabu, sasa ni wakati mwingine wa kusisimka kwenye sanaa ya Kiswahili ambapo tunaingia kwenye densi. Karen C mpo? Tupo. Tayari kwa densi? Twende kazi, uwanjani wenu.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza. Na leo tena waiteni paparazi, warushe kwa mitandao, siyataki mapenzi, nataka jipongeza. Naimwita yo baby, kumbe naye na baby, oh, ulimuna kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi. Bora ni maisha mafupi ni siku, yani nini teseke roho, Pendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, kilichokwaza fala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi utwala, badala kusaga miamala. Ayo toka nyati pesa sana pendeza na tena na enjoy na wanangu maomo kamji nasoma na kamwili kananona, we mwenyewe si unaona yani, ainasema bora
Asante sana. Baada ya kusikiliza, baada ya kutambua, baada ya kutazama burudani kutoka Karen C. Karen C, eh? Karen C ha. Hapa imekuwa ni kazi kubwa zaidi, imekuwa ni patashika nguo kuchanika. Kwanza tunasema shukrani jazila kwako Mwenyezi Mungu uliyefanikisha shughuli hii, na tuseme ni asante kwa sababu ya maadili ya watoto hawa. Shukrani zaidi kwa jitihada ya management na shule kwa jumla. Hii ni kwa sababu ya kuwa na mwalimu anayejishajiisha, mwalimu mkuu, mama mlezi wao, mama yetu Beatrice, the beauty Beatrice. Ah, Beatrice, eh? Anaitwa nani lakini? Beauty tena Beauty Atioti ni Beatrice Atieno Otieno, jina la kipekee. Amewafundisha watoto hawa akawafikisha katika viwango vya kitaifa, kama uji dadangu Caroline amewafikisha mpaka the national level. Wimbo walioimba ulikuwa nambari 1. Kwa wale wasiojua watazamaji, wimbo watoto hawa waliimba wa Edu Afya ulikuwa nambari 1 nchini Kenya na labda Afrika Mashariki na pengine katika bara la Afrika. Hayo yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kazi hii na mapokezi safi. Mungu awape mbawazi tele. Kwa wetu watazamaji, asante sana Kabarak kwa ujumbe wenu. Charles Anthony, nimekuona vizuri zaidi. Asante sana toka Nakuru. Tom Kimbaraza, asante zaidi pia. Zefania Nyarunda na Recho Kumbuka Nyatundo wanasema toka Kisii tumefuatilia mbashara, kimekuwa ni kipindi kitamu kama nyama ya nyongeza. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi. Cheers.
Asante sana mwenzangu Mathias Momanyi, na mimi nasema kila mwanzo wa safari unakuwa na mwisho wake. Basi hapa twafikia tamati ya sanaa ya Kiswahili. Twatumai kwa kweli umejifunza jambo. Ushauri wangu naoachia wanafunzi wa Karen C, kila siku ijapo ni siku ama ni fursa ya wewe kujifunza jambo maishani. Kamwe usiwache fursa ya wewe kujifunza jambo maishani ikupite. Mtazamaji, shukran kwa kuwa nasi. Niite mtoto mzuri Caroline Mramba.
Cheers.
Kwa heri kwa sasa.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa.
Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha.